Mdau vipi hali?
Salama sawa bwana.
Uko sawa?
Niko sawa kabisa.
Pole.
Asante, asante.
Pole sana. Kupokea nafasi ya tatu haijawa rahisi.
Hii nafasi ya tatu sasa sisi tumeshukuru. Hapa ni viongozi kwanza, Mangungu na mwenzake Try Again waondoke. Alafu akishaondoka akishatuachia hii timu, mimi na hakika tutasajili vizuri. Huku tulipokwenda shirikisho sio mbaya, tuenda kulibeba kama alivyofanya Zamaleki. Zamaleki aenda kuchukua. Hii tulipofikia ndo nani? Ndo haki yetu, ndo tushapata. Umeelewa? Kwa hiyo tukipenda huku kwa shirikisho sisi tutaenda kubeba. Lakini Mangungu na mwenzake Try Again sisi hatuwataki, watu waachie timu. Alafu nasema vipi? Goalkeeper Ayubu na Mangungu, bora aondoke Mangungu, Ayubu abaki. Umeelewa? Ayubu na Mangungu aondoke Mangungu.
Ayubu abaki.
Abaki. Tumemchoka Mangungu, Mangungu tumekuchoka. Cha kwanza umeiba kula, tumekuchoka.
Sawa, sasa hoja iko hapa. Simba inacheza kiwanjani. Michezo yote ambayo imecheza ligi kuu ya NBC msimu huu. Ikiwa inacheza uwanjani, kuna mechi imepata sare, kuna mechi imeshinda, kuna mechi imepoteza. Kushika nafasi ya tatu ni kutokana na matokeo ambayo Simba inapata kiwanjani. Mangungu na Try Again wanaingiaje ile hali timu haishindi mechi zote?
Umeweza sasa vizuri sana kwa sababu mimi ni mwanachama. Mwanachama mimi hapa nilikwenda katika mikutano ya uchaguzi. Kufika kule tukaletewa Manzoki. Umeelewa? Tukaambiwa bwana Manzoki kashaletwa, bwana Manzoki atacheza, huyu sio mchezaji kwenda kucheza manyoka nyoka. Sasa sisi tukafurahi, tukajua Manzoki atacheza. Kumbe Manzoki kaletwa kwenye uchaguzi. Sasa kweli kiongozi unamleta mchezaji kwenye uchaguzi? Sisi tunataka mchezaji aletwe acheze uwanjani tupate matokeo. Leo hii hapa sisi kushika nafasi ya pili, ya tatu. Tatizo ni nani? Viongozi. Kwa sababu leo yule Fredi kule Kagera nafasi tatu za wazi, yeye na goli anapiga nje. Hivi kwa mfano yule Baleke au Fili angekuwepo, sisi tusingekaa nafasi hii. Hii nafasi ya tatu tusingekaa, lakini wameondolewa. Wewe unamwondoa Fili unatuletea Jobe. Unamwondoa Baleke unatuletea Fredi. Umeelewa? Kwa ni viongozi wamefeli. Cha kwanza pia na chengine hawa viongozi walivyofeli kutupigisha shoti si kupigwa tano. Umeelewa? Kumbe golikipa huyu Ayubu ni bonge la golikipa. Unaenda kutokea Manula kutoka kwenye majeruhi unatuwekea tupigwe tano. Tumepigwa tano. Umeelewa? Bwana Mangungu kaenda chooni kacheka.
Au ulimuona?
Sasa mimi nakwambia, nasema vipi Mangungu tunapigwa tano, Mangungu anaenda chooni anacheka.
Ulimuona kumbe?
Kafurahi. Umeona? Amefurahi. Si kupigwa tano. Ametupigisha shoti. Mangungu ametupigisha shoti si kupigwa tano. Yanga sio kutupiga sisi tano. Hana timu ya kutupiga sisi tano.
Kwa Yanga hii ambayo unaiona.
Nasema hivi, hana timu ya kutufunga sisi tano. Lakini kwa sababu Mangungu ameamua kutupigisha shoti, sisi tunashukuru. Sasa hapa alipotufanyia panatosha, atuachie hii timu.
Sio kama ni benchi la ufundi limeamua kumpanga Aishi Manula acheze kwenye mchezo ule na sio Ayubu.
Nasema vipi, ule ni viongozi ndio walipanga hivyo, sisi tupigwe tano. Sisi tano za Yanga tupiga tano, sio ametupiga kwa uwezo wao. Makina Mangungu ndio waliamua sisi tupigwe tano. Waliamua sisi tupigwe tano, wamefurahi. Sasa hivi wao washafurahi, watu wachie timu na sisi msimu ujao tufurahi.
Kwa hiyo Mangungu sio Simba.
Mangungu Yanga yule. Tena Yanga piwa. Paka Try Again wote hao, Yanga hao.
Lakini pia naye Yanga.
Yanga hao wote bana. Wote si ndio wote wametupisha shoti sasa tupigwa tano, sasa kupigwa tano na Yanga.
Mtu wa mpira. Kama ingekuwa Twageni mtu wa mpira mpaka sasa hizi Mo asingetaka tena kuja pale kuja kukava nafasi ya mwenyekiti wa bodi yetu afanye swala la usanii.
Wewe hii timu sasa hivi yani hapa timu unajua mwenyekiti wa Simba ni Mohamed Ali. Ndio mwenyekiti wa Simba. Kila sehemu yupo.
Ahmed Ali.
Timu kila sehemu yupo ndio anapewa timu. Ukaenda Kigoma yupo, ukaenda Tabora, kila sehemu unaponaye Mohamed Ali yupo, Ahmed Ali yupo.
Angalia kwa Utopolo engineer, kila sehemu yupo.
Umeona? Lakini umuone Mangungu, umuone nani?
Mbona anapambana engineer?
Asanteni.
Nani?
Yule engineer na Rafatiaji wale watu. Yaani wale sana, yani wewe sawa na viongozi 10 wakisimama kila sehemu ambako inakwenda Utopolo, wao wapo. Si unanielewa? Wao wapo. Kwa kifupi sisi Simba tuna viongozi babu.
Kwa hiyo mnatamani na nyie viongozi wenu waambatane na timu.
Sisi hatuna viongozi wa mpira. Kwanza mimi nilivyosikia Mo anarudi pale mwenyewe, nishajua kabisa yule bwana mkubwa atakaa pembeni, sawa eh? Hata kama Mo hajakaa mwenyewe, amvute tu yule dada yule babla yule, akae pale. Akaimu kwenye nafasi ya bodi nini, nafasi ya mwenyekiti wa bodi. Yule babla anaweza akafanya jambo kubwa kuliko hata hivi tunavyotegemea. Yule dada mpambanaji, afu anapambana sana. Kiukweli yani, sisi tumechoka. Hapa ndo alipotufikisha viongozi.
Mmemisi baba.
Hata mwaka mmoja sasa tuya kushika nafasi ya tatu Simba Sports. Afu hatujazoea maisha haya kuto kucheza klabu bingwa.
Au sio? Yaani kwa kifupi tu, viongozi hapa walipotufikisha inatosha. Inatosha. Viongozi mlipotufikisha inatosha. Mimi na ribo yangu kila siku nakuja uwanjani kwa sababu ya Simba Sports babu. Sio Chamazi, sio hapa. Sina uwezo wa kusafiri kwenda mikoani, sina uwezo wa kusafiri kwenda kokote kule. Lakini mechi zote zinazochezeka Dar lazima nitakuja uwanjani. Kwa sababu gani? Naipenda timu yangu. Mimi naipenda Simba Sports. Viongozi inatosha. Inatosha. Kama ukiongea ukweli, kama ndo mtu unauawa, mimi niue. Inatosha. Afu tukamateni. Tukamateni. Kama mtu anakufa kwa ajili ya kupambania haki yake, mimi nife kipindi napambania haki yangu. Tena haki yangu hiyo ambayo mimi naitaka furaha. Si hatujazoea huzuni kwanza. Simba Sports hatujazoea hata mwaka mmoja. Kwa stage tuliofikia mbaya. Kwa stage tuliofikia mbaya. Hai kwanza haifai na haipendezi hata kidogo kwa timu kubwa kama Simba. Unashika nafasi ya 3. Mimi nina hasira.
Pole pole.
Nina hasira.
Pole mdau.
Nina hasira.
Pole mdau.
Viongozi natosha.
Pole pole.
Mtapoteana. Mtapoteana. Suni tulozi kigeuka, mtapoteana.
Pole.
Lindwa na mabodigari, lindwa na nani, lindwa na nani. Iko siku tu leo ikigeuka, uwe na bodyguard, uwe na JKT, uwe na Suma JKT, uwe na JWTZ, watu watakufuata na watakukanda. Baba, kuna watu wanafanya mazoezi kuliko hata mabodyguard wako ambao wanakulinda. Alafu mtu anapiga ile ile. Watu wako mitaani huko. Sisi tunaumia, alafu tunaumia sisi mashabiki.
Pole pole pole.
Sisi tunaumia sana.
Pole pole pole.
Tunaumia. Tunaumia, kaeni pembeni, hamutoshi. Hamutoshi, kaeni pembeni.
Sawa, zimefika.